Mtazamaji, hapa ni katika uwanja wa Mbweni Veterani, uwanja ambao unauona mandhari yake ni ya kuvutia na ya kupendeza, mandhari ya kibingwa, na ndio maana mabingwa wekundu wa Msimbazi Simba kwa upande wa wanawake, yani Simba Queens, wamechagua kuja hapa kwa ajili ya kufanya mazoezi yao, kufanya training, wakiendelea na maandalizi ya msimu mpya wa ligi kuu ya wanawake. Lakini vile vile utambue kwamba timu hii ilikuwa ni wawakilishi wa Tanzania katika michuano ya Afrika Mashariki ya kumtafuta bingwa kuelekea kule katika michuano ya Afrika, licha ya kwamba safari yao haikufika kule ambako wao walikuwa wanapenda kufika, lakini vile vile na mashabiki wao walikuwa wanatarajia. Lakini hapa tu katika kutazama kile ambacho kinaendelea kwa ajili ya maandalizi yao. Lakini jambo kubwa zaidi ni kuondoka kwa Mwalimu Juma Mgunda, kocha ambaye alikuwa anasimamia timu hii na hivi sasa kuwa chini ya Musa Hassan Mgosi, nyota ambaye ana historia kubwa na timu hii, ana historia kubwa na timu ya Simba, lakini vile vile ana historia kubwa na timu ya wanawake. Kwa upande wa Simba liko wazi, amefanya vizuri akiwa kama mchezaji na mara kadhaa akiwa katika benchi la ufundi la timu ya wanaume ya wakubwa, lakini kwa hivi sasa yuko na timu ya wanawake ambayo nao pia ana historia nayo. Hapa tuko na ALLY Mzuri ambaye ni moja kati ya wataalamu.
Ni muda mrefu sijawaona Simba. Nilikuwa naona kupitia YouTube kwenye mashindano ya CECAFA na Champions League, lakini leo nimepata nafasi ya kuhudhuria mazoezi yao na kushuhudia wakitrain katika uwanja wa Mbweni.
Bwana, nilikuwa nagusia suala la Musa Hassan Mgosi nikieleza historia yake. Of course historia yake akiwa mchezaji kwa upande wa timu ya wakubwa ya wanaume inafahamika, lakini historia yake pia kwenye soka la wanawake akiwa na timu hii bila shaka haina mashaka hata kidogo.
Yes, akiwa kocha na timu hii ameshaipa ubingwa Simba Queens. Tena ikiwa na fomu nzuri, nafikiri ukitoa fomu yake utaanza kupepesa macho au kutikisa kichwa kumpata mwalimu ambaye amemzidi kwenye fomu ya CECAFA, lakini bahati mbaya hakuweza kushiriki mashindano ya CECAFA. Ana experience kubwa na soka la wanawake, lakini pia watu wengi hawajui wakati Juma Mgunda yupo, lakini vitu vingi alikuwa akichukua kwa Musa Hassan Mgosi kwa sababu yeye anawafahamu wachezaji, lakini pia anafahamu ligi namna ambavyo inataka namna ya kuchezwa. Bahati mbaya mpira wa wanawake ni tofauti na mpira wa wanaume. Kwa hiyo makocha wengi wakija na mentality za kufundisha wanaume kuja kuleta kwa wanawake inakuwa kidogo mtihani, lakini ukitizama rekodi za makocha wengi ambao wamepewa timu za wanawake wali struggle kutengeneza timu za wanawake. Kwa hiyo kwa upande wa Musa Mgosi sina shaka ya namna yoyote kwenye soka la wanawake, amesha prove hivyo uwezo wake ndani ya hii ligi.
Bwana, vitu ambavyo wengi watakuwa wanajiuliza baada ya kile ambacho Simba wamekikosa msimu huu, hasa upande wa kimataifa, kwa maana ya kwamba kuiwakilisha nchi na kuwakilisha ukanda wa CECAFA kwenye michuano ya baki yao kwa msimu ujao, kwa namna unavyoona hichi kikosi na ili wafike huko, kwanza watwae ligi kuu ya wanawake Tanzania bara, tunaweza kuwaona huko.
Simba mwaka huu wamepoteza kwenye mashindano ya Champions League, hawakuwa na fomu bora kuanzia kwenye ngazi ya makundi. Lakini pia umeona namna walivyocheza dhidi ya Polisi na michezo yao dhidi ya CBE. Wamerejea nyumbani, lakini pia wanatakiwa kufahamu kwamba timu nyingi zimesajili. JKT ambaye ndio mpinzani wake namba 1 ana timu nzuri, amefanya usajili mzuri. Yanga Princess ambaye ni mtani wake ana timu nzuri, amefanya usajili mzuri. The same Fountain Gate, Siasia, Mlandizi ambao wamepanda daraja, Alliance na timu nyingine ambazo zote zimesajili vizuri. Kwa hiyo lazima ategemee ushindani mkubwa kutoka katika hizo timu na haitakuwa rahisi kuchukua kombe kwa sababu yes, yeye ni mtawala, lakini anatakiwa ajikaze zaidi kwa maana ya kikosi alichokuwa nacho na hata wapinzani wake, kwa maana ubora wao hawajapishana sana baina yake na mpinzani wake ama wapinzani wake ambao wanaogombania ya hilo taji. Kwa hiyo wanao kazi ya kufanya kuhakikisha kwamba wanashinda ligi, lakini pia wanatakiwa wakashinde CECAFA ili waweze kwenda kucheza Champions League. Bahati mbaya huku si kama wanaume kwamba ukishinda ligi una tayari unakuwa umequalify kushiriki mashindano ya kimataifa. Sisi huku unashinda ligi afu unaenda kwenye CECAFA, kwa maana kila ukanda wa CECAFA tunatoa mabingwa, mnacheza Bingwa anapatikana ukanda wa CECAFA anakwenda kukutana na bingwa kutoka COSAFA na sehemu nyingine. Kwa hiyo wana timu nzuri, lakini pia wanatakiwa kufahamu kwamba wapinzani wao wamesajili vizuri, kwa hiyo ushindani utakuwa.
Mchezaji kati ya wachezaji watatu unaowaona hapo, mmoja ambaye anarusha mpira hivi sasa ametokea Yanga Princess.
Winket Kari,
Winket Kali ambaye ni mlinzi wa kushoto, lakini vile vile ukitazama kwa mbali unaweza kuona kuna mchezaji
Vanessa, Saiki Amunike.
yuko na preach kichwani. Ingekuwa ni upande wa pili tungemuita Pacome, lakini kwa kuwa ni huku na huku kwa upande wa wanaume hakuna mwenye preach, basi tubaki na jina lake.
Yupo mwingine yule kule, yupo mwingine namba 8 Precious
Lakini vile vile jumla wachezaji kama watatu hivi, Precious, Winket Kali na Saiki wametoka Yanga Princess kuja Simba Queens.
Saiki. Yes.
Yanga hawakufanya vizuri sana msimu jana kwenye ligi. Simba wameona nini kwa wachezaji?
Da, Yanga sio Simba. Kuna moja ya maswali ambayo mimi huwa najiuliza, Yanga kwenye kila msimu lazima watoe wachezaji, kitu ambacho unajiuliza aidha kwenda nje, kwenda Afrika, lakini pia kwenda kwenye vilabu vingine. Ukitazama Simba kama umesema ni bingwa, amechukua wachezaji watatu kutoka kwenye kikosi cha Yanga. Kuna timu inaitwa Heroes, wamechukua wachezaji watatu kutoka kwenye kikosi cha Yanga. Kuna timu inaitwa iko Israel, imechukua mchezaji mmoja kutokea Yanga. Kuna timu iko Misri imechukua mchezaji mmoja kutokea Yanga. Kwa hiyo unajiuliza imekuwaje? Tukirejea hapa, yes, Winket Kari moja ya mafullback bora kwa ikuja wa kigeni ameonyesha uwezo mzuri. Yanga Simba ameamua kumuongeza kwenye kikosi, ni moja ya fullback mzuri. Umezungumzia Saiki Amunike anacheza kiungo wa chini. Umeona Simba baada ya kumpata Saiki Amunike wakamruhusu Danai Bobo aondoke. Maana yake unakuwa na Saiki typically kiungo mkabaji kaenda upande wa pili.
Ambaye naye kaenda upande wa pili.
Kwa hiyo wameongeza nguvu kwa Saiki, una Saiki, una Nabosa, una Vivian, hao wote wanacheza katika eneo la kiungo ambalo wanaweza kukuofa kitu kikubwa sana. Sifa Saiki ni kiungo mbishi ambaye ana uwezo wa kukaba, hiyo ndo sifa yake kubwa, ana uwezo wa kukaba na pia anaweza kucheza. Ukimwona Precious fundi wa boli, ameenda kukutana na mafundi wenzie. Kwa hiyo ni moja ya usajili bora ambazo Simba amezifanya kutokea kwa Yanga Princess. Hapa tu wapongeze, wamesajili, na of course naamini kwa usajili waliofanya ni kama umewatikisa kwa namna moja ama nyingine Yanga Princess kuondoa key player wake ambao walikuwa na nyakati bora katika msimu uliopita. Kwa hiyo kwangu naamini ni sajili bora na wataenda kuwasaidia Simba.
Precious akiwa Yanga walikuwa wanamfananisha na Aziz Ki.
Yes, tofauti. Precious ni mchezaji ambaye anacheza akiwa na mood, akiamua kucheza anacheza. Akiamua kuto kucheza yeye acheze. Kwa hiyo ndio maana kuna nyakati utakuwa unamfananisha na Stephane Aziz Ki, lakini ni mchezaji ambaye ana uwezo, ana dribbling nzuri, anaweza kupiga pasi, ana uwezo wa kufunga, ana nguvu, lakini ni mchezaji ambaye ili acheze awe na mood ya kucheza, lakini vinginevyo utakuwa unapata wakati mgumu.
Naam, huyo ni ALLY Mzuri, mchambuzi mtaalamu wa soka la wanawake Afrika Mashariki na Kati na Afrika kwa ujumla, akiwa anazungumzia kile ambacho kinaendelea katika mazoezi haya. Endelea kuenjoy kile ambacho Simba Queens wanakifanya hapa.